Upande wa elimu nina madarasa yaliyojengwa toka 2001. Sasa nikaona labda kunaweza kuwa kipaumbele kwa sababu wataalamu wapo na wanapitia kule wanaona haya madarasa. Hivi sasa hivi ninavyoongea tunahangaika kuwezeka haya madarasa ya wanafunzi waanze kama shule ya Mtukula.
Huko kwenye makata yetu tuna majengo ambayo yanaendelea, tuna miradi mingi, lakini kazi kubwa ya halmashauri ni kusapoti kazi zinazofanyika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa ukitoa maelekezo kwenye vikao vyetu mbalimbali kwamba tuwaelekeze watendaji wetu kwenye vikao vyetu vya kamaka, kwa maana vikao vya kamati ya maendeleo ya kata, kuhakikisha tunaorodhesha ile miradi na tunipeleka kwenye ofisi zetu za halmashauri ili wataalamu wetu waweze kupita kwenye maeneo yetu na kuona uhalisia. Kilichofanyika Mheshimiwa Mwenyekiti ni kama maelekezo yako ambavyo yapo, sina sababu ya kurudia, lakini kwa sababu ya umuhimu kwamba kuna kata nyingi, na tulichokiogopa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tuliacha iwe hivi? Kwa sababu unaweza ukapeleka fedha mahala ambapo hakuna ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mifano mingi ambapo tuliwahi hivyo. Wakati kwa halmashauri moja na halmashauri ya Songwe tuliwahi peleka fedha pale Kanga shilingi milioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya twin one. Mheshimiwa Mwenyekiti, zile fedha zikaa miaka 6, hakuna mawe, hakuna tofali, lakini tumeweka fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuepuka haya, tunataka waheshimiwa madiwani wakikaa na wataalamu wao huko walete mipango yao kwenye halmashauri ya wilaya, ili sasa wataalamu wetu warudi kule wakaone ni kuna ukweli, kuna jengo hilo, ili kama lipo basi tupate hizo fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Afia, naomba nikutoe hofu, kama kweli shughuli hiyo ipo, subiri mwezi wa 7, tarehe 1 mwezi wa 7, wakati bajeti itakuwa inaanza kutekelezwa, lete taarifa zako na hatimaye wataalamu wetu watakwenda kule na kufanya kazi kama inavyotegemea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inatakiwa ilenge kukamilisha bajeti iliyopita, miradi iliyopita. Isiwe kila tunapoanza bajeti tunawaza kuanza miradi mipya na tunaiacha miradi ya zamani. Utaenda halmashauri nyingi sana, unaona kuna magofu mengi ya miaka mingi, lakini bado tunaiacha ile miradi ya zamani, tunakimbilia miradi mipya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana na baraza lako kwa mkakati mlioupanga kwamba fedha tunaziweka, lakini ili fedha zitumike tunatakiwa na nyinyi mtuonyeshe mmefanya nini mpaka tuchukue hizi fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mpango ni mzuri, isipokuwa uwekwe sawa sawa, yaani kwamba ukifikia kwenye stage gani ndio unachukua hizi fedha, ili kuja kuondoa manunguniko na migongano isiyokuwa ya lazima. Sifa za mtu kuja kuzipata hizo fedha zilizotengwa ni akiwa amefikia stage gani katika miradi yake.
Kwamba hatuwezi kuanzisha shule shikizi bila kufuata taratibu. Ufuataji wa taratibu tulisema kwamba afisa elimu kata yupo kule, yeye ndio atajua kwamba eneo hili shule ya msingi iko wapi, ina umbali gani, na pale wanapotaka kuanzisha shule pana umbali gani, lakini pia pana watoto kiasi gani. Sio watu wakawa na watoto 10 tu basi wanasema tunataka kuanzisha shule. Matokeo yake uanzishaji wenyewe unakuwa kuanzisha shule za miti. Tunaonekana kwamba shule ya miti imeanzishwa kule na watoto wanasoma, lakini halmashauri haijasaidia. Kwa lazima tufuate taratibu zile zile ambazo nafikiri kiutaratibu kama utakuwa umekidhi vigezo, halmashauri tutaendelea kusapoti pale ambapo ile miradi kule imeanzisha. Kwa hiyo tuendelee kusema tusianzishe shule zingine. Nimeona kwenye mpango wa ugawaji wa fedha za mheshimiwa mbunge, kwa sababu sisi ni wanasiasa, ukienda sehemu yote mtu anaweza akakwambia tu kwamba bwana, mimi nataka hiki, nataka hiki, na kwa sababu sasa sisi ni wanasiasa unachangia. Sasa inatuletea hoja kwa pale ambapo tunakuwa tumechangia fedha katika maeneo ya miradi ambayo ilikuwa bado haijawa wazi au haijaruhusiwa na halmashauri. Kwa hiyo niombe maafisa elimu, maeneo yote ambayo yana shule ambazo si rasmi, basi tutoe maelekezo ili wananchi wale wasiendelee kuhangaika, kwa sababu tayari watakuwa wanakwenda nje ya utaratibu na maagizo ya halmashauri yetu kama ambavyo tunatarajia. Sisi hatutaki kugombana wananchi na viongozi au wananchi na serikali. Tunataka wananchi na serikali tuwe kitu kimoja ili kuhakikisha kwamba tunaisaidia au tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutatua kero za wananchi wa Chunya.
Tulikuwa tumefika makusanyo, tulikuwa tumefikia 91%. 91% ya lengo la bilioni 8.7. Kwa maana yake ni nini? Kuna kazi inafanyika na kazi inaendelea kufanyika. Usimamizi kwa kweli, na sisi wengine tunaridhika na jinsi hali inavyokwenda. Nimpongeze mkurugenzi na wataalamu wake.
Kwa usimamizi mzuri katika eneo hili. Mwaka jana tulikwenda vizuri na mwaka huu bado tunakwenda vizuri katika utekelezaji wa bajeti ya 24/25. Najua sasa tunaandaa bajeti ya 25/26. Mimi binafsi tulishakaa kuipitia hii bajeti kwenye kikao cha DCC. Yako mambo ambayo tuliyatolea angalau ushauri kwa kikao kile.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.